Rais wa Marekani Donald Trump ameionya Iran akizungumza kwamba Marekani inafuatilia kile ambacho kinaendelea kule Iran, na hii ni ukweli ambao haufichiki kwamba ni wiki ya pili sasa Iran inakumbwa na maandamano kutoka kwa wananchi wake wakipinga mfumuko wa bei pamoja na ugumu wa maisha. Kwa hivyo Marekani imeionya kwamba endapo Iran, jeshi la Iran litatumia nguvu kukabiliana na waandamanaji, basi Marekani haitosita kuchukua hatua kama ambavyo imefanya kwa nchi ya Venezuela. Sasa swali la msingi ni kweli Marekani itaweza kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya taifa la Iran? Jibu, inawezekana, lakini inategemea na aina ya hatua ambazo itazichukua. Mara nyingi Marekani imekuwa ikichukua hatua dhidi ya Iran. Kama utakumbuka, imeshawahi kuchukua hatua hata hivi karibuni kwenye ile vita ya siku 12 ya mwezi Juni, lakini mwisho wa siku nini kinatokea? Anaweza kukabiliana moja kwa moja na taifa la Iran? Hilo ndio swali la msingi. Kimsingi ni wazi kwamba Iran kwa sasa ni superpower, hilo halipingiki, licha ya kuwepo kwa mfumuko wa bei, fedha yao ya Iran kushuka thamani, lakini bado haifanyi nchi hiyo kuwa dhaifu. Ni kwamba mpaka sasa Iran ni moja kati ya mataifa imara hasa kwenye eneo la kijeshi, na takwimu ambazo zipo, Iran inaorodheshwa kwenye miongoni mwa nchi 20 zenye uwezo mkubwa sana wa kijeshi duniani. Na kwa kusema hivyo, maana yake kwa Marekani kuweza kuishambulia moja kwa moja Iran kama ambavyo walifanya kwa Libya, kama ambavyo walifanya kwa Iraq, kama ambavyo walifanya hivi juzi kwa Venezuela ni ngumu sana kulingana na sababu kadhaa. Kwanza, uwezo wa kijeshi wa taifa la Iran. Ni wazi kwamba Iran baada ya mapinduzi ya mwaka 79 ilikumbwa na vikwazo vingi kutoka mataifa ya magharibi ikiwemo Marekani na Ulaya. Vikwazo vya kiuchumi, kifedha, kiteknolojia, hata silaha za kivita. Kwa hivyo Iran walichokiamua ni kufanya uwekezaji wa ndani. Walijifungia kwa takriban miaka 40 wakifanya innovation, kwa maana ya ugunduzi wa vifaa, kukuza teknolojia, kuwekeza kwenye nguvu za kijeshi, na hatimaye wakalifanya taifa lao kuwa ni miongoni mwa taifa ambalo linajitegemea yenyewe kiuchumi, kijeshi na kuwa na jeshi imara na askari wenye ushawishi mkubwa. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo eneo la kijeshi la Iran ni eneo imara kwa sababu wanatengeza ndege za kivita, wana silaha kali za kivita. Hata kipindi cha karibuni kwenye mzozo wa Urusi na Ukraine, mara kadhaa Iran amekuwa akiisaidia Urusi ndege na mifumo ya kujikinga ile ya anga. Kwa hivyo kwenye eneo la kijeshi Iran liko mbali sana ukilinganisha na mataifa ambayo tayari Marekani ilishawahi kufanya uingiliaji wa moja kwa moja. Lakini eneo lingine la pili na la msingi sana, uwezo wa Iran kukabiliana na mission mbalimbali, kuzuia mission mbalimbali za Marekani, lakini pia kukabiliana na ama kujibu mapigo ama kulipiza kisasi. Kama utakumbuka uhasama wa Marekani na Iran ni wa muda mrefu sana. Mwaka 1980 baada ya mapinduzi ya Iran, askari zaidi, wanajeshi, amini raia zaidi ya 50 wa Marekani walikamatwa, na Marekani iliandaa operesheni ya Delta Force iliyoitwa Eagle Claw kwenda kuwakomboa wale wananchi 50 wa Marekani waliokuzuiliwa pale Tehran kama mateka. Lakini kitu ambacho walikumbana nacho ni kushindwa kwa ile mission. Wakati ule Marekani ikiongozwa na Jimmy Carter, ndege za kivita zaidi ya 93 ziliruka kutoka Washington kuelekea Tehran, lakini hazikufanikiwa. Badala yake zaidi ya askari 8 wa Marekani waliuawa na mission ile ilishindwa, na Jimmy Carter alisitisha ile mission mara moja na kuwataka askari waliobakia warudi Washington. Kwa hivyo unaweza ukaona namna ya Iran wana uwezo mkubwa wa kukabiliana na mission mbalimbali na kudhibiti mifumo yao ya ulinzi iko imara ya kukabiliana na vitisho kutoka nje. Lakini pia Uwezo wa Iran wa kulipiza kisasi. Mtakumbuka Iran alishambuliwa kwenye ile vita ya siku 12, Rising Lion iliyoanzishwa na Israel. Israel ndo alianza kushambulia Iran, lakini Iran alisimama na kujibu mapigo zaidi ya siku 12, hakuna mbabe. Ni wastani wa ile vita iliisha 50 kwa 50. Lakini ingawa uharibifu ulitokea kwenye maeneo yote, lakini bado Iran alisimama na alikuwa muda wote anakabiliana na vitisho licha ya Israeli kushirikiana na Marekani kuishambulia, lakini bado Iran alisimama vyema. Lakini pia utakumbuka Iran alishawahi kujibu kulipiza kisasi kufuatia mauaji ya Jenerali Qasim Soleimani aliyeuawa na ndege za kivita za Marekani, na alilipiza kisasi na kushambulia kambi mbili za Marekani zilizopo Baghdad na kule Mosul Iraq, na kuua askari wa Marekani, ingawa taarifa zilifichwa. Kwa hiyo unaweza ukaona Iran ni taifa ambalo tayari lina uwezo mkubwa wa kukabiliana na vitisho, lakini lina uwezo mkubwa wa kushinda mission na kulinda angalau kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine ambayo inaifanya Marekani kushindwa kuingilia moja kwa moja. Na ikumbukwe mpango wa kufanya mashambulizi na kuingilia ama kubadili mfumo wa utawala kwa taifa la Marekani ni mpango ambao ulianza muda mrefu sana. Taifa la Marekani pamoja na Israel walikuwa wanaendesha kampeni hii ya kubadilisha utawala pale Tehran kwa muda mrefu sana, lakini wamekuwa mara zote wameshindwa. Na sababu nyingine inayofanya washindwe pia aina ya watu wa Iran, raia wa Iran, pamoja na kwamba wanaandamana kwa sasa, lakini ni raia ambao mara zote wamekuwa na uzalendo wa taifa lao. Inapokuja swala la kukabiliana na Marekani ama vitisho kutoka nje ya eneo la Iran, wananchi wale ama raia wa Iran wamekuwa na umoja wa kiwango kikubwa sana, na mara moja na mara zote wameweka uzalendo taifa lao mbele dhidi ya vitisho kutoka katika nchi za magharibi. Kwa hiyo kushambulia moja kwa moja kwa Marekani kwenda Tehran na kufanya regime change ni ngumu sana, ingawa Tehran kwa sasa anatuhumu Israel kupitia intelligence agency ya Israel Mossad kwamba ina engineer ama inaunga mkono maandamano haya yanayoendelea, lakini pia anaishutumu pia CIA pamoja na MI6, idara ya kijasusi ya Uingereza. Zote kwa pamoja zinashutumiwa kwamba zinaunga mkono maandamano yanaendelea kule Iran, na zaidi ya mpaka sasa zaidi ya miji 40 imeshakwisha miji 40 mpaka sasa ya Iran inaandamana, na watu wanakadiriwa zaidi ya 12 tayari wamekwisha uawa. Lakini hivi karibuni pia tulisikia moja ya mfuasi wa chama cha Republican Mark Pompeo, ambaye pia alikuwa ni waziri wa mashauri ya kigeni wa zamani wakati wa utawala wa Donald Trump wa awamu ya kwanza, naye pia akiwapongeza wananchi wa Iran kwa kuendesha maandamano. Lakini alifika mbali zaidi akawa anaipongeza pia idara ya kijasusi ya Mossad ya Israel kwa kuendelea kuchochea maandamano yale yanayofanyika Iran. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Iran anakabiliana na mataifa mengi sana kwenye vita yake, lakini mara nyingi amekuwa imara licha ya misukosuko ya kiuchumi na ufumuko wa bei unaendelea, lakini kuna ugumu kwa kiwango kikubwa sana wa kuweza kuishambulia Iran ukilinganisha na mataifa mengine yaliyokwisha kushambuliwa hapo awali. Kwa hiyo Marekani anaweza kuishambulia Iran, lakini kubadili utawala, kumuondoa Ayatollah Khamenei, kumuondoa Masoud Pezeshkian pale Tehran ni kitu kigumu sana ambacho tayari naweza nikasema nchi za magharibi na Marekani zimeshashindwa katika hili. Kwa hiyo vita iliyobakia sasa hivi ni kukabiliana na vikwazo na kutumia vita vya mawakala kufanyia mashambulizi kwenye maeneo hayo. Ninakushukuru sana kwa muda wako. Ni mimi mchambuzi wako wa masuala ya kimataifa Salum Hamza. Asante sana, kwa heri.